Bwana Dani, kuna video ambayo nimeweza kuifuatilia, ulikuwa ukizungumza maneno kwa ufasaha na umetulia, ulikuwa ukimwambia mwanaume mwenzako. So ningependa nikuulize, je, yale maneno uliokuwa unamwambia mwenzako ni maisha ambayo yalishawahi kukutokea, na kwa nini uliyamwambia mwenzako?
Kwanza kabla ya kujibu nikutoe hofu. Unajua mimi napopanga story au napopanga kufanya kitu, mara nyingi yani pasenti 99 nakuwa najaribu kupanga maisha yangu. Unaona eh? Alafu kama imetokea nikamuuliza hicho kitu ni sababu ni kitu ambacho kishawahi kunipitiaga, nikasema ni lazima siku moja na mimi nifanye nini? Nikicheze ili nielimishe wengine. Kwa hiyo kama nilimwambia hicho kitu ilikuwa kama ushauri tu. Unaona eh? Na kiufupi imeshawahi kunitokea, ndio maana nikasema acha na mimi nielimishe watu kupitia maisha yangu ambayo napitia.
Ah, okay, vizuri sana. Labda swali lingine la pili. Bo. Ulijuaga juagaje? Aiza mtu anaweza akajua juaje kama mwanamke anamheshimu, na anaweza akajuaje kama huyu mwanamke kweli anampenda ili aweze kufikia hizo laza?
Yaani mwanaume, yani mtu, yani mwanaume kusema ajue kama vipi napendwa au sipendwi. Nayo pia nimeshawahi kuyapitia. Ya, unajua pana kipindi niliwahi kupendana na mwanamke. Brother, asiye kupenda lazima utafahamu. Unajua umtongoze mwanamke usiku, asubuhi anakuomba hela ya chai. Afu sio eti kama anakuomba utajua ni kila siku unampatiaga. Sasa vipi? Leo sinywi chai na ulimtongoza jana usiku. Sasa umeona? Juzi alikunywa, juzi yake alikunywa, mambo kama hayo. Sasa anayekupenda brother lazima umjue. Unaona kwanza yaani pana vigezo fulani fulani hivi mtu unapitiaga kwenye mapenzi, wewe mwenyewe unaelewa kwa hapa anapendwa.
Labda ungetutajia ishara aiza kanuni ambazo mwanamke akikupenda anapaswa azionyeshe.
Azionyeshe. Brother, kwanza mwanamke ambaye anakupenda utamjua kwa hili hapa. Sawa. Yaani muda wote atataka kupigie simu akujulie hali yako, lakini kivyako utaona kama ni usumbufu. Huyo anakuwa amekupenda kabisa. Umenielewa? Alafu na mwenye labda atakuwa anakupenda ni yule ambaye yani muda wote hata usitumiki kwake safi. Yaani habaki anakuonaona tu muda wote. Huyo reality utakapompata huyo mwanamke wa hivyo, ndugu yangu, usiachie. Umeona? Usiachie.
Okay. Bwana Dani, leo tuko na Dani Kitaa. Huyu ni mwana filamu kutoka nchini Burundi. Anaigiza filamu za Kiswahili, comedy na Kirundi vile vile anapatikana. So siku ya leo tumemleta kwenye EGM Media, yuko pamoja na Sam Boy. So fundi mitambo wetu pale anaitwa Mashakado da Silva. So leo najua ni muda mrefu sana mlikuwa hamwezi kupata vitu vyetu, lakini leo tumerudi soon tu, tunakuja kuwaletea vitu burudani. So wacha niwatakie siku njema wale ambao mko mnatufuatilia. Najua kalikuwa ni kashot kadogo tu ambako tulikuwa tunahitaji kupata mafunzo kutoka kwa Dani. Kwa nini alizungumza yale maneno na ametaka kumaanisha nini? Je, yaliwahi kumtokea? Na ashatuambia kama ni vitu vilimtokea. So hatuna mengi sana, lakini next time tutajadili mambo tofauti mengine kinyume na haya na tutawaonesha kazi zake. So chao chao, siku njema.